Kuna hiki ambacho alikiandika rapa kutokea Tanzania Roma, ambaye tunafahamu kwa sasa hivi anaishi zake nchini Marekani na kwa muda mrefu sasa. Sasa aliandika kupitia Insta story yake, alisema kibanebane mwisho kilio na nyenyere. Hii ni nyimbo ya Diamondplatnumz nafahamu ya Shu, na akaendelea kuandika huu mua unalia sana DC, club nyingi, akiwa na maana kwamba hii ngoma inapigwa sana katika nchi ya Marekani katika hilo jimbo ambalo amelitaja kama DC. So watu wengi wameichukua hii screenshot ya hii story ya Roma na kuiweka kwenye mitandao ya kijamii, especially page za udaku, na kusema kwamba tumezoea kuona wasanii kutoka West Africa ndio wanapigwa sana katika nchi kama Marekani na nchi nyingine za huko nje, lakini Roma ametupa taarifa kwa sababu yeye ni mkazi wa huko sasa hivi. Lakini kauli hii bwana, baada ya watu wengi kusema yawezekana kwa sababu ngoma ya Shu imeenda mbali sana. By the way, tukisema tuangalie tu impression yake, unaweza kaona imefika sehemu ya juu zaidi, na watu wengine wanasemaga ile ngoma ni ya South Africa, baadhi ya wazungu, ina maana hawajajua kwamba hii ngoma ni ya msanii kutokea Tanzania. Sasa amekuja kuandika hii Mwijaku kwenye Twitter yake, amesema umeanza kutoa takwimu za uongo. Nimezunguka Europe, nimezunguka na Asia kwa kiasi kikubwa. Nyimbo zinazopigwa ni za Mfalme na Tembo, akiwa anamaanisha ni za Alikiba pamoja na Harmonize. Wewe umekaa USA tu, unapata wapi ujasiri wa kutoa takwimu za uongo? Futa kauli. Akawa amemtagi Roma Mkatoliki. Sasa hii imewafanya pia watu kwenye comment waje wakasema kwamba kwa hiyo Diamond asisikike, asikike Harmonize huko nje, utakuwa unajielewa kweli wewe? Umeona eh? Na watu wengi wakawa wamemjia juu Mwijaku kusema kwamba hebu acha masiara bwana, kwa ngoma gani ambazo zinawafanya Alikiba pamoja na Harmonize wachezwe huko nje. By the way, tunafahamu Diamondplatnumz amekuwa akifanya collaboration na wasanii kutokea West Africa, lakini pia baadhi ya nchi nyingine tofauti tofauti huko nje, na nyingi zikiwa pia zinawasilishwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo unaweza ukaona pia hata nchi za nje huko wanaweza kusikiliza ngoma na wakaelewa vile vile. Sasa hii kauli ya kwamba ngoma ya Shu inapigwa sana Marekani, ameiwasilisha Roma, lakini kama Mwijaku anaipinga. Sasa nataka pia wewe unipe kiwango chako hapa cha fikra kwamba unahisi kweli ngoma za Harmonize pamoja na Alikiba zitakuwa zinachezwa zaidi kushinda Diamondplatnumz, na hii isiende kiutimu zaidi, kwa sababu watu wengine wanaweza kusema oh, huu timu unakuja mbele, lakini nataka takwimu za kwako ambazo wewe kama mpenzi mfuatiliaji wa muziki Tanzania, kwa namna ya uandaaji wa muziki wa wasanii hawa watatu, unadhani ngoma za nani zitakuwa zina penetrate nchi za nje? Lakini pia kuna wengine hapa wanaonisikiliza wanakaa katika baadhi ya hizi nchi kama Marekani, lakini pia nchi kama Uingereza. Kwa hiyo wewe pia unaweza kunipa takwimu zako kwamba ni ngoma gani ambazo unazisikia zaidi ukienda sehemu za party, lakini pia zinazochezwa labda kwenye redio zaidi. Unaweza kuniambia hapo kwenye comment section. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.